I say, sasa sijui amemloga. Imagine usiku wa jana my guy Playboi Carti ilibidi ya perform Frankfurt Ujerumani kwenye show ambayo ilikuwa imeandaliwa na kila kitu kilikuwa on point. Kama unavyoona tayari mashabiki na watu wote walikuwa washajaa kwenye uwanja kumsubiri Mnyamwezi ya perform, lakini jamaa akaugua ghafla, yani akaumwa kabisa, akaishiwa power, ikamlazimu kusitisha show yake ambayo ilibidi ya perform usiku wa jana. Bro, yani hii imekuwa bad news. Sasa hapa ndo nalifaa kwenye moja kati ya line yake kwenye wimbo wa Stop Breathing anavyosema, "I take my shirt off and all the hoes start breathing." Hakumaanisha tu hivyo, yani alimaanisha kwamba hata akiwa amepanga kitu kwa ajili ya mashabiki zake, ikitokea akasitisha, basi watu wanaishiwa power, wanashindwa kupumua. Miongoni mwao ni mimi. Jana nilitegemea kuona show ya Kinyamwezi, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo I take my shirt off and all the hoes start breathing. Yo, sasa ukiwa unataja miongoni mwa mamarapa ambao wanasumbua kiukweli game ya muziki wa hip hop duniani, basi lazima utamtaja Playboi Carti. Yani sijui hata nisemeje, lakini kwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa muda fulani wamekuwa wanaelewa ni namna gani mimi mwenyewe binafsi nimekuwa namkubali sana huyu mwamba. Ukiangalia kwa mwaka huu 2026 amekuwa akifanya ziara zake za kimuziki kwenye mataifa tofauti tofauti duniani. Ameenda Paris, ameenda India, lakini huyu ndo King of Rolling Loud, yani ile tamasha kubwa la burudani duniani la Rolling Loud ambao huaga linafanyika mwezi wa 6 kila mwaka. Mnyamwezi huyu ndo mara kadhaa anakuaga headline, na mwaka huu pia tunaona balaa alilofanya. Kwa hiyo tuendelee kumwombea arudi katika hali yake ya kawaida ili aendelee na majukumu yake ya kila siku. Kiukweli nimesikitishwa sana, yani nitegemea kuona pale mangoma yanapigwa pale Maskai, ma Olympian, fuck ma DJ, lakini imekuwa ndivyo sivyo, lakini sio mbaya. Mungu atamsaidia, atapona, atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Mimi naitwa Bounce